Hello, shalom mwana wa Mungu aliye hai. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ninakuomba ulike, usubscribe channel hii kwa kubonyeza alama ya kengele ama neno subscribe chini ya video hii, ili usipitwe na mfululizo ama mtiririko ama vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vikiwekwa katika chaneli hii siku baada ya siku. Tafadhali usisahau kucomment, kushare linki na watu wawili watatu kadha wa kadha, ili nao wabarikiwe kama vile ambavyo wewe unabarikiwa na neno la Mungu. Siku ya leo nina somo ambalo linasema ardhi yenye uwezo wa kukusaidia, ama unaweza kusema ardhi yenye uwezo wa kutusaidia. Maisha yetu sisi kama wanadamu kwa 100% yanategemea ama yameunganishwa na ardhi, kwa maana hakuna jambo ambalo tutalifanya pasipo ardhi kuhusika. Maisha yetu asilimia zote yanahitaji ardhi, yanahitaji uwepo wa ardhi hapa duniani. Chochote ambacho tunakifanya tunategemea ardhi. Ikiwa ni wakulima wanategemea ardhi ili walime mazao, wapande vitu na vikue, vistawi, vizae. Ikiwa ni wafugaji watahitaji ardhi ili mifugo itembee juu ya ardhi. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji ardhi. Sisi wenyewe kuishi, nyumba zetu tunajenga juu ya ardhi, tunatembea juu ya ardhi. Hata kama tutanunua magari ya kifahari, lakini bado yatatembea juu ya ardhi. Na wanadamu kwa sababu ya teknolojia wamekuja na usafiri ambao ni usafiri wa anga kwa maana ya ndege, lakini bado hata kama ndege inaruka inaenda hewani, inatembea hewani juu, lakini bado kuna wakati itahitaji ardhi, kuna mahali itatua. Kwa hiyo hakuna ndege ambayo inaweza ikatembea mwaka mzima angani bila kushuka katika ardhi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba maisha yetu kwa asilimia kubwa, kwa asilimia zote yameunganishwa na ardhi. Ndio maana utakuta wale watu ambao wanatumia nguvu za giza, ama wameenda kwa mganga ama ni mchawi, kuna kitu ambacho wanasema wanachukua nyayo mahali ambapo miguu yako imekanyaga, wanaenda wanachota, kisha wanaenda kufanya chochote ambacho wanakitaka, iwe ni kukuroga au kufanyia chochote ambacho wanakitaka. Kwa nini wanachukua ardhi? Kwa nini wanachukua ule mchanga ambapo nyayo yako imekanyaga? Wewe umekanyaga, umeenda. Kwa nini wanachukua ule mchanga kukufunga wewe, kufunga maisha yako? Kuna uhusiano gani kati ya wewe na ule mchanga? Kuna uhusiano gani kati yako wewe na ardhi? Kwa hilo ni swali la kujiuliza. Kama wanaweza kuchukua udongo, kuchukua mchanga mahali ambapo umekanyaga wewe, na wakaenda kukuloga, Kufunga, kufanya chochote na kikafanikiwa, kikawa kama vile ambavyo wamekusudia kukifanya. Hii ardhi ina kitu gani? Hii ardhi imebeba vitu gani? Hii ardhi ambayo tunaiona, kuna vitu gani ambavyo imevibeba ambavyo sisi hatuvijui? Ufalme wa giza kwa asilimia kubwa wao wana maarifa, wanatumia maarifa sana. Kwa vitu vingi wanafanikiwa, sio kwamba wana nguvu, ila ni kwa sababu wanavifahamu, wana maarifa mengi, nguvu hawana. Ndio maana wao wanatafuta nguvu, sisi tunatafuta maarifa. Kwa maana ufalme wa giza wana maarifa mengi, lakini hawana nguvu. Sisi watu wa Mungu tuna nguvu nyingi, lakini maarifa hatuna. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu hajasema tunaangamia kwa kukosa nguvu, kwa sababu anajua nguvu tunazo za kutosha. Tunalo jina la Yesu ambalo tunalitumia lenye uwezo wa kubomoa, kuangusha ngome za maadui, kuteketeza, kuharibu na kila kitu. Lakini tunakosa kitu kinaitwa maarifa. Kwa ufalme wa giza wana maarifa mengi, ndio maana utakuta wakitumia vitu na wanafanikiwa navyo, wakichota mchanga waenda kufanya vitu vyao na wanafanikiwa. Ikiwa ufalme wa giza wanafanikiwa kwenye vitu hivi ambavyo Mungu aliviumba, inamaanisha vipo kwenye kanuni ya Mungu, ila ufalme wa giza wanavitumia kwenye mabaya, kwenye uovu. Kwa hiyo wanachukua kanuni ya Mungu wanaibadilisha kwenye mambo yao ili wafanikiwe, kwa sababu wanajua wakitumia kanuni ambayo Mungu ameiweka lazima wafanikiwe. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu lazima tuzijue kanuni zetu, tujue kanuni za Mungu. Mungu aliumba vitu gani, vina uwezo gani, kwa makusudi gani? Hakuumba ardhi tu tutembee juu yake, tujenge majumba juu yake. Ardhi ina vitu vingi, ardhi imebeba vitu vingi. Unahitaji utajiri, unahitaji fedha, unahitaji madini, vitu vya thamani, vyote vipo kwenye ardhi. Chochote ambacho unakihitaji kipo kwenye ardhi. Utahitaji dhahabu, ipo kwenye ardhi, chini ya ardhi. Unahitaji mafuta, yapo kwenye ardhi. Chochote duniani kinatokana na ardhi. Chuma kipo kwenye ardhi, Mungu amekihifadhi kwenye ardhi. Madini mbalimbali yapo kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi ina kitu gani kwa ajili ya maisha yetu? Inamaanisha endapo tukikaa vizuri na hii ardhi, maisha yetu ni rahisi sana kufanikiwa. Maisha yetu ni rahisi mno kufanikiwa. Kwa nini ni rahisi kufanikiwa? Tutaangalia kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 15 na 16. Ufunuo 12 mstari wa 15 na wa 16. Japokuwa ukitaka kuelewa habari hii kwa muda wako utaanza kusoma ule mstari wa kwanza, Lakini sisi tusome kwa wakati huu, tusome mstari wa 15 na mstari wa 16. Kuna kitu hapa nahitaji ukione. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 15, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Mstari wa 16 unasema, nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule alioutoa yule joka katika kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari wa 16, mstari wa 16, Biblia inasema nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake. Kwa hapo palikuwa na vita, huyu mwanamke na huyu joka. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utaelewa vizuri hii habari. Joka alivyoona anazidiwa, ikabidi atapike maji kama mto ili yule mwanamke azame kwenye ule mto afe. Lakini mstari wa 16 Biblia inasema nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikamsaidia mwanamke. Hapo Biblia haujaona ikisema Mungu akamsaidia mwanamke ama malaika akamsaidia mwanamke ama sijui kiumbe gani akamsaidia mwanamke, ila Biblia imeandika nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza ule mto. Kwa hiyo ardhi na yenyewe ina nafasi ya kutusaidia sisi. Achana na Mungu ama malaika, ardhi yenyewe kama yenyewe ina uwezo wa kumsaidia mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu namna ambavyo ameiumba, kuna vitu ameshaviamuru kupitia ardhi, ameshaiamuru ardhi. Ardhi na yenyewe inamaanisha ina kinywa. Biblia inasema ardhi ikafungua kinywa. Ardhi inasikia. Kwa unasema kwa lugha rahisi, ardhi ni moja ya viumbe hai, kwa sababu sifa ya viumbe hai, sifa ya viumbe hai moja hapo ni kusikia, kuongea. Unajua kabisa hiki kipo hai, lakini vitu kama jiwe, chuma ambavyo havisikii, haviongei, inakuwa ni ngumu kusema hiki ni kiumbe hai. Ardhi inasikia, ardhi inaongea, ardhi ina kinywa. Kwa macho ya nyama ni ngumu kuelewa, lakini namwomba Mungu sana uelewe kitu hiki. Unaweza kuwa na maswali mengi, inawezekana vipi ardhi ikawa na kinywa, ardhi ikawa inasikia? Ardhi inawezekana vipi ardhi ikanisaidia mimi? Kwa sababu Wakristo wengi ama watu wengi wamezoea kwamba Mungu ndo anayetusaidia, Mungu anayetusaidia. Lakini hapa Biblia inasema ardhi ikamsaidia mwanamke huyu. Kwa maana hiyo, watu akili zao zote hazipo kwenye vitu ambavyo Mungu ameviumba vitusaidie.
Vitu ambavyo vimezunguka maisha yetu vitusaidie. Tumekuwa busy sana na Mungu bila kutambua kwamba Mungu tayari kuna vitu alishaviweka katika maisha yetu vitusaidie. Kwa maana hiyo Mungu hakutegemea ya kwamba kila jambo tutakuwa tukienda mbele zake kumwomba. Kila kitu tutaenda mbele za Mungu kumwomba, tunaomba hiki, tunaomba hiki, tunaomba hiki, tunaomba hiki. Kuna vitu baadhi alishaviweka vitusaidie. Ikiwepo wako malaika ambao amewaweka katika maisha yetu, watusaidie, watulinde, watuongoze. Lakini pia vipo vingine ambavyo vimewekwa pia vitusaidie, kama ardhi ipo kwa ajili ya kutusaidia. Sasa namna gani ardhi inaweza kumsaidia mwanadamu? Kitu cha kwanza tunajifunza katika hii sura, Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 15 na 16, ya kwamba ardhi ikamsaidia mwanamke yule. Kitu cha kwanza lazima katika maisha yako hakikisha ya kwamba ardhi iko upande wako siku zote. Ardhi iko upande wako siku zote. Na ardhi inakuwaje upande wako? Lazima uingie kwenye toba. Uingie kwenye toba, kwa sababu yamkini kuna kafara zilitolewa, kuna sadaka zilitolewa kwenye ardhi ambazo kuna maagano yalifanyika. Hivyo yale maagano yapo kwenye ardhi. Ardhi imekukataa, walitamka laana, walitamka vitu vibaya kwenye ardhi. Kuna maagano mabaya yalifanyika, kuna dhambi zilifanyika, kuna uovu, kuna umwagaji wa damu ulifanyika juu ya ardhi. Hivyo ardhi ikakukataa mwanadamu, ardhi ikakukataa, ardhi ikasimama upande wa maadui. Kwa lazima uirudishe ardhi iwe upande wako tena. Fanya toba, omba Mungu rehema. Chochote ambacho kilifanyika katika ardhi, omba rehema kwa Mungu, omba toba. Takasa hiyo ardhi, safisha hiyo ardhi, takasa chochote ambacho kilifanyika. Haijalishi ni ardhi ya nyumbani kwenu, hiyo haijalishi. Takasa ardhi hata ya mji mzima, kijiji kizima, wilaya, taifa zima. Omba Mungu ardhi popote unapokwenda, ardhi iwe upande wako, kwa sababu ukishughulika na ardhi ya nyumbani kwako pekee, kuna wakati utaondoka, utasafiri kule unakoenda, ardhi ile itaukataa. Ya nyumbani kwako inakupokea, lakini unakoenda inaukataa. Kwa hiyo fanya maombi kwa ujumla, popote ambako unaenda, ardhi iwe upande wako. Ardhi ya kila mahali, popote ulimwenguni, popote duniani, ardhi iwe upande wako. Kaomba rehema popote ambapo pana shida. Takasa hiyo ardhi kwa damu ya Yesu. Takasa hiyo ardhi kwa damu ya Yesu. Takasa hiyo ardhi kwa damu ya Yesu. Omba rehema, Mungu atakase, aondoe kila uovu, kila uovu na chochote ambacho kipo juu ya ardhi. Biblia inasema Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha mbele zangu na kutubu na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nami nitashuka na kuiponya nchi yao. Mungu anazungumzia kwamba nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo maanisha ardhi inaweza ikawa ina shida, ardhi ikawa inaugua, vitu vimefanyika kwenye ardhi, ardhi ina mapooza, inahitaji uponyaji. Fanya hivyo vitu, fanya hayo mambo, omba rehema, omba toba, takasa ardhi. Ukishafanya toba, kitu cha pili, tamka sasa. Tamka kuanzia siku ya leo, ewe ardhi unisikie, ewe ardhi uwe upande wangu tangu sasa, ewe ardhi uwe upande wangu tangu sasa. Tamka ya maneno, ardhi iwe upande wako, ardhi iwe upande wako, ardhi iwe upande wako. Tamka ya maneno, iambie ardhi, kwa maana ardhi inasikia. Ardhi ina uwezo wa kutunza kumbukumbu miaka na miaka, karne na karne. Ardhi inasikia. Ko tamka hayo maneno, na ukishatamka mwambie Mungu, popote ambapo nitakwenda, ardhi yoyote ambayo nitasimama juu yake, popote nitakapokwenda, ikawe upande wangu na ikawe kinyume na adui zangu, ili chochote ambacho maadui watakachojaribu kufanya kinyume, watajaribu kufanya juu yangu, ardhi kanisaidie, ardhi ikasimame upande wangu na kunitetea. Vita yoyote ambayo itainuka, ardhi ikasimame upande wangu ikanisaidie. Kwa nini? Kwa sababu maadui zako wewe wapo kwenye ardhi. Adui zako wanasimama juu ya ardhi kupigana vita na wewe. Ardhi ikiwa upande wa adui zako, wewe utakuwa ni mpweke, mkiwa, ni rahisi zaidi kupigwa, kwa sababu hakuna kinachokusapoti. Ardhi imekukataa, ardhi inawasapoti adui zako, na wakati wewe umesimama juu ya hiyo ardhi ambayo ipo upande wa adui zako. Kwa lazima ubadilishe, ugeuze ardhi iwe upande wako, ili maadui watakaposimama juu ya ardhi kushambulia, ardhi isimame kukusaidia, kukutetea, kukulinda. Kama vile ardhi ilivyomsaidia yule mwanamke, ndivyo ikawe na kwako. Katika jina la Yesu, ardhi kakusimamie, ardhi kakulinde. Haijalishi watu wabaya watamwaga madawa ya kichawi ili ukanyage upate matatizo. Hiyo ardhi ikafungue kinywa ikameza hayo madawa ya kichawi. Kuna wengine wanaenda kuloga njia panda, wanavunja nazi, wanafanya vitu vya kichawi, vya kishirikina. Chochote ambacho wanakifanya katika ardhi ili wakudhuru, chochote ambacho wanakifanya juu ya ardhi waharibu maisha yako, hiyo ardhi ikasimame upande wako na kukutetea. Hiyo ardhi ikasimame na kukulinda, ikafungue kinywa na kumeza yale mabaya yote ambayo wanayapanga juu yako katika jina la Yesu. Hiyo ardhi ikasimama upande wako, ardhi ikakutetee. Vita nyingi zinainuka, yamkini ulikuwa hujui namna ya kupambana. Kuna wakati ulikuwa ukipigika, Unafunga lakini vita inakuwa ni nzito, lakini hakujua kwamba ardhi ilikuwa upande wa adui ikiwasapoti adui zako. Siku ya leo ardhi ikawa upande wako, ardhi ikawa ni moto kwa adui zako. Wanapokanyaga juu ya ardhi, ardhi ikawa ni moto, ikawateketeze, ikaharibu vitu vyao, mipango yao. Mwana wa Mungu, sikia, wachawi wanapotaka kukuloga wanatamka, wanafanya vitu kwa vitendo, wanatamka. Na mfano mauti wanatamka kwenye ardhi kwamba ewe ardhi umpokee huyu mtu tarehe fulani, yaani kwa maana utazikwa hiyo siku, kwa sababu ardhi inakupokea. Ardhi inafungua kinywa na ukupokea. Kwa wanatamkia kwenye ardhi kwamba huyu mtu tutamweka kwenye ardhi tarehe fulani, huyu mtu tutamweka kwenye ardhi tarehe fulani. Wanatamka, wanatamka, wanatamka. Lakini ardhi ikiwa upande wako, hautakufa, haitakumeza, kwa sababu iko upande wako, itawakatalia. Ndio maana kama umewahi sikia, unaweza kukuta mchawi ameloga eneo hili, ameshindwa, amekulogea sehemu hii, ameshindwa, anahama mji, anajaribu labda pengine huyu mtu nikamlogee sehemu fulani. Nini anahangaika? Kwa sababu anahangaika na ardhi. Ardhi ya lile eneo imemkatalia kwamba huyu mtu hauwezi ukamloga, hauwezi ukamfanyia jambo baya. Yeye amekusudia jambo baya, lakini ardhi inamkatalia, ardhi inakutetea wewe. Kwa inabidi aondoke akajaribu ardhi nyingine, sehemu nyingine, pengine ardhi ya mkoa mwingine itamsimamia yeye. Kwa hiyo ukifanya ardhi kila mahali iwe upande wako, manake wachawi watahangaika kila sehemu, watakuta ardhi na wakatalia kila mahali, wakimwaga madawa ardhi na goma, wakichinja kafara ardhi na goma kupokea damu ya kafara zao, ardhi na goma. Chochote ambacho wanakifanya kina, yani ardhi na goma. Hapo ndipo utakuwa salama. Lakini ardhi ikiwa upande wa adui zako, umekwisha, kwa sababu chochote ambacho utakifanya kitatiki, ila wewe ambacho utakifanya kitafeli, kwa sababu ardhi haikusapoti. Maisha yako yote yanategemea ardhi. Mchawi anataka aloge mazao yako, mifugo ambayo ipo kwenye ardhi. Ardhi iko upande wake, usitegemea kwamba utapata mavuno mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ardhi ikiwa upande wako ina uwezo wa kukupa mazao mengi, mazao yakakua yakastawi vizuri kabisa. Ardhi ikiwa upande wako, chochote ambacho utakifanya juu yake kitafanikiwa, kwa sababu ardhi itakusapoti, itatoa vitu, kwa sababu ardhi imebeba utajiri, ardhi imebeba madini, itakupa. Lakini ardhi isipokuwa upande wako, unaweza ukachimba madini kila mahali na ukakosa, afu akaja mwingine eneo hilo hilo ambalo umetoka wewe akapata. Sio kwamba ana bahati, ila ardhi iko upande wake, kuna kitu ameshakifanya. Ndio maana ukuta kuna wengine kabla hajafanya jambo alitolea sadaka kwa Mungu wake. Kuna wengine wanatoa sadaka kwenye miungu, kabla hajaenda kwenye mgodi anatoa sadaka ili aende akapate. Anachofanya Namna ambavyo anafanya, anatoa sadaka, inamaanisha anafanya ile ardhi iwe upande wake, ili chochote ambacho atakifanya kikafanikiwe, akafanikiwe. Ikiwa ni madini akayapata, ikiwa ni kilimo akafanikiwe, mazao yakakue na kustawi, yakazae kwa wingi. Lakini wewe ambaye unaenda tu haujui, unaenda kwa kubahatisha, unalima kwa kubahatisha, unafuga kwa kubahatisha, unafanya biashara kwa kubahatisha, chochote unachokifanya kwa unabahatisha. Ndio maana utakuta pia hata wafanya biashara, kuna mwingine anaweza kaanzisha biashara eneo hili, ili biashara ikaenda kwa kusuasua sana, ila akahama akaenda akafungua eneo jingine, akakuta ghafla ile biashara inaenda kwa spidi sana, faida zinaongezeka maradufu maradufu maradufu. Nini kimetokea? Kwa sababu kuna mahali ile ardhi imempokea, imemkubali. Kuna mahali ardhi ilimkataa yeye na biashara yake. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo tu la yeye kukaa vizuri na ardhi. Vipi kama utahama hapa, utaenda sehemu nyingine ambako ardhi pia inaukataa? Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kuhamahama. Tunajifunza katika kile kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kile ukisoma kwa habari za Kaini na Habili. Baada ya Kaini kumuinukia ndugu yake na kumuua, akalaaniwa katika ardhi. Akalaaniwa katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia katika kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 na kuanzia mstari wa 9. Kuna habari hapa tutaisoma kwa haraka haraka. Biblia inasema Mwanzo 4:9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Mstari wa 10 anasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mstari wa 11 anasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Mstari wa 12 anasema, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona hapa Kaini alimwinukia ndugu yake na kumuua. Na ukisoma kuanzia mstari ule wa 10, mstari wa 10, Mungu anamwambia Kaini ya kwamba umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Na mstari wa 11 anasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Laana ya Kaini ilifungamanishwa na ardhi. Hakuna laana mbaya kama ile ambayo umefungamanishwa na ardhi, kwa sababu ardhi ndio imebeba maisha yako kwa 100%, kwamba hakuna jambo utalikwepa kwa namna yoyote, hauwezi kukwepa hiyo laana, lazima ikutafune tu, kwa sababu hakuna chochote ambacho utakikwepa kwenye ardhi. Mungu anamlaani Kaini Katika ardhi. Umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Mstari wa 12 anaongezea kwamba utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, na utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kwa unaona ardhi haikuwa upande wa Kaini. Kutokea hapo ardhi inamaanisha haitakuwa upande wa Kaini. Inamaanisha atalima ardhi haitampa mazao. Sio Mungu hatampa mazao, ardhi haitampa. Sijui kama umenielewa. Ardhi haitampa mazao, sio Mungu tena. Mungu yeye alishamaliza na Kaini. Imeisha. Imebakia Kaini na ardhi. Kaini na ardhi. Mungu upande wake ameshamaliza. Ameshatamka, amemaliza. Kwa hiyo hapa ni Kaini na ardhi. Yaani kama vile mahakamani mshtakiwa na mshtaki wanaopambana kwenye kesi, hapa ni Kaini na ardhi. Mungu yuko pembeni. Kwa sema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro duniani na mtu asiye na kikao. Kwa maanisha ardhi ina uwezo wa kuamua kwamba nikupe mazao ama nisikupe. Ina uwezo huo, kama huyu mtu nimpe mazao ama nisimpe. Sasa inategemeana wewe umekaaje na hiyo ardhi. Wewe umekaaje na hiyo ardhi? Je, ardhi iko upande wako? Je, ardhi iko upande wa maadui zako? Ardhi iko upande gani? Kwa Kaini hapa naona ardhi imemkataa, ardhi haiko upande wake tena. Kwa kile ambacho amekifanya, ardhi haiko upande wa Kaini. Hivyo Kaini analia katika mstari wa 13, akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Lakini Bwana akamwambia ya kwamba kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kwa hiyo tunaona hapa Kaini, ardhi haipo upande wake. Mungu anasema utakapoilima hiyo ardhi haitakupa mazao. Je, jambo gani ambalo umelitenda, umefanya likawa machukizo mbele ya Mungu? Dhambi gani ama uovu gani umeutenda kiasi ya kwamba Mungu akafikia kutamka maneno kama haya katika maisha yako, na ukajikuta kila ambalo unalifanya katika ardhi, katika uso wa nchi, uso wa dunia halifanikiwi. Unaanzisha biashara haizai, inakufa. Unaanzisha kitu hiki hakiendi. Na katika somo ambalo limepita tulizungumzia roho ya mauti, roho ya mauti ambayo inaua vitu visifike katika hatima. Na wakati huu hakuna roho ya mauti hapo. Hakuna roho ya mauti ambayo inaua biashara yako. Hakuna roho ya mauti ambayo inafanya mazao yako yasizae matunda. Haipo roho ya mauti hapo, ila haujakaa vizuri na hiyo ardhi.
Kuna uovu umefanyika hapo, kuna dhambi imeingia, imekufanya wewe, imefanya ardhi sio upande wako. Kwa hiyo hapo hauhitaji tena kukemea roho ya mauti toka, roho ya mauti toka. Hapana, hapo roho ya mauti haipo. Unahitaji kutengeneza na Mungu ili uitengeneze hiyo ardhi na isimame upande wako ikutetee sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu yanahitaji sana ardhi kuwepo duniani. Kufanikiwa kwetu kunahitaji ardhi. Hata kama umeajiriwa, lakini kazi zako zote, shughuli zote za kazini zinahitaji ardhi. Hauwezi ukafanya ukaajiriwa ufanye kazi hewani. Kwa chochote, mwanadamu yeyote anahitaji ardhi kwa kila kitu. Unahitaji ardhi kwa kila kitu. Mungu tunamhitaji, lakini pia ardhi tunahitaji hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe wa leo, hakikisha ya kwamba maisha yako yote, siku zako zote, siku ambazo Mungu amekupa kuishi, kuwepo duniani, hakikisha ardhi iko upande wako. Ikiwa ni mtu wa vita, wa kupigana vita, hakikisha siku zote ardhi iko upande wako, ili unapoingia kwenye vita, kwenye maombi, adui akose nguvu, akose sapoti, ardhi ikakusapoti, ikakulinde, ikakutetee. Hata wakati ambao utaomba, ardhi ikasimame kupigania, kwa sababu tunapita, tunatembea sehemu mbalimbali, hatujui kwenye ardhi wamefanya nini, wamemwaga madawa gani, wametamka laana gani kwenye ardhi, hatujui. Lakini ardhi ikishakuwa upande wako, hata atakayetamka laana kwenye ardhi ili ikutafune atashindwa. Watachukua mchanga wakwende wakakuloge, ardhi na wakatalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku hii ya leo na kuendelea, hebu ingia kwenye maombi, fanyia kazi kitu hiki. Mwambie Mungu, ninaomba ardhi upande wangu. Chochote ambacho kinafanya ardhi upande wa adui zangu, dhambi yoyote, uovu wote, na tubu. Omba rehema kwa Mungu, na Mungu atakuwa mwaminifu, na tangia siku hiyo utaona mabadiliko katika maisha yako. Tamka ya kwamba ardhi, ewe ardhi, kwa upande wangu, nitakapolima mazao yakakubali, yakastawi, yakazae. Nitakapofanya biashara juu ya wewe, juu yako ardhi, biashara ikastawi, ikachanue. Chochote ambacho nitakifanya juu ya ardhi kikafanikiwe. Hapo sio tu Mungu bariki kazi ya mikono yangu, sio hicho tu, hakitoshi. Baraka za kwenye mikono, kama ardhi haitakuwa upande wako ni bure, kwa sababu utasema chochote ambacho nitakifanya kwa mkono wangu kitafanikiwa, lakini ardhi inakukatalia, haiko upande wako. Kwa utaishia ni mtu wa kutamka, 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 lakini hamna unachokifanya. Kuhakikisha ardhi kwa upande wako, ili chochote ambacho unakifanya kuanzia sasa kikafanikiwe, kikabarikiwe, kikakue na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana. Natumaini ya kwamba umebarikiwa na somo hili, na naamini ya kwamba kwa kiasi umeelewa na utalifanyia kazi, na kuanzia sasa naamini mambo yako yanakwenda kubadilika. Na naomba Mungu sana Akuwezeshe kufanyia kazi jambo hili. Roho wa Mungu akukumbushe, akutie nguvu, aachilie msukumo katika lile eneo ambalo lina shida. Roho wa Mungu akusaidie, akuongoze, akuelekeze katika jina la Yesu Kristo. Ukakombolewe. Vifungo ambavyo vimefungwa kupitia ardhi, laana ambazo zimetamkwa kwenye ardhi, zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu. Kila maneno ya kichawi yaliyotamkwa katika ardhi, kila mauti iliyotamkwa kwenye ardhi, ninaamuru ifutike kwa damu ya Yesu. Ninaamuru ifutike kwa damu ya Yesu. Ninaamuru ifutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Popote ambapo adui anamiliki, anatawala maisha yako katika ardhi, akaachie mipaka yako kwa damu ya Yesu. Akaachie mipaka yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe sasa, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Kila vifungo katika ardhi viondoke na kuachia. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho utakifanya kuanzia siku ya leo, chochote ambacho utakifanya katika ardhi, juu ya uso wa nchi, kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo kafanikiwe. Kila dhambi, kila uovu kaondolewe, ukafutike kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kafara ambazo zilitolewa juu ya ardhi kwa ajili yako, kufunga maisha yako, kuharibu, kila maagano yalifanyika kwa njia ya kafara, ninaamuru zifutike, zivunjike kwa damu ya Yesu. Hizo kafara zote zifutike na kuondolewa, ziharibiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe huru kuanzia sasa, uwe huru tangu sasa, uwe huru tangu sasa. Ardhi ikasimame upande wako sasa, ardhi ikasimame upande wako sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki na usiache kulike, kusubscribe na kucomment, kushare link na watu kadha wa kadha. Kama wewe unabarikiwa, wabariki na watu wengine kwa kuwatumia link, kuwakaribisha wajoin mahali hapa, waungane nasi, na Mungu wa mbinguni akubariki kwa kusapoti huduma, kusapoti kazi ya Bwana ambayo inafanyika mahali hapa. Lakini pia kwa wale ambao wanaguswa kusapoti huduma hii, kuinua huduma hii, tuna ununuzi wa kamera kwa ajili ya kurekodia ibada zetu, vipindi, masomo kama haya. Ziko shuhuda za watu ambazo tunashindwa kuzirekodi kuleta mahali hapa ili ziwe baraka kwa wengine, kupitia shuhuda ziwatie nguvu watu kadha wa kadha. Lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu kuna baadhi ya vitu hatuna, kama vile kamera nzuri ambayo itachukua picha nzuri yenye quality nzuri. Kwa yule ambaye anaguswa, na kuna tangazo ambalo linapita katika skrini yako, kuna namba ambazo zinapita. Kama Mungu anakugusa kuchangia ununuzi huu kwa chochote ambacho Roho wa Mungu atakusukuma, basi unakaribishwa kuchangia chochote kitu kwa ajili ya kujenga huduma, kuikuza na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Namba zetu kwa watumiaji wa M-Pesa, watumiaji wa Vodacom, M-Pesa namba ni 0758 39 90 55 na jina linakuja Elton Noel Nyengo. Na kwa watumiaji wa Airtel Money, mtandao wa Airtel namba ni 06 95 63 22 99 na jina linakuja Atanas Noel Nyengo. Namba hizo ni namba ambazo zitapokea mchango wako, utapokea sadaka zako, lakini pia usiache kutuma maombi ya kwamba mimi fulani nimetuma shilingi kadhaa, ninaomba kupitia sadaka hii Mungu afanye 1 2 3, na nasi tutaingia kwenye maombi kukuombea ili kile ambacho umekitoa kwenye huduma Mungu atende jambo katika maisha yako. Isiwe tu kama mchango tu wa harusi ama wa sherehe fulani ambao hautarudisha kitu, bali ninatamani ya kwamba kila mtu ambaye anajiunganisha na hii huduma akapokee mambo makubwa, vitu vikubwa, hata zaidi ya yale ambayo ametarajia kwa Mungu. Ninaamini ya kwamba Mungu wangu anaweza. Mungu wangu hatonyamaza. Mungu wangu siku zote ni mwaminifu. Mungu wangu ni Mungu ambaye anaona na Mungu anayejibu. Ninaamini maombi yako utakayoyaleta, utakayounganisha na utakayoambatanisha na sadaka yako yatafika mbele za Mungu na Mungu atajibu kwa uaminifu wake na kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.